Ni nani haswa?
Okay, mimi kwa almaarufu naitwa Kijana Nangai. Mimi ni content creator, nimekuwa maarufu. Nilianza TikTok tu Januari, kwa hiyo TikTok ndio ikanitambulisha kwamba Kijana Nangai. Mimi sana sana huwaga nafanya matangazo. Sina biashara yangu exactly ya kusema this is my business, lakini ni kama brand ambassador kwenye maduka nini, makampuni mbalimbali. Kwa hiyo hapo ndo nilipojulikania hapo.
Ya, kwanza hongera, tunaona sasa hivi ni mtu kidogo ambaye unajulikana sana.
Yeah.
By the way, natamani kufahamu, tumeona watu wengi wakihusisha sana na Niffer. Labda Niffer na wewe uhusiano wenu ukoje labda?
Yaani mimi na Niffer hatuna tuseme ule uhusiano kusema sijui sana, hapana, lakini Niffer ni mtu ambaye alinikuta niko kwenye mazingira ya TikTok, akanichukua, akanibadilisha some of the things, akanipaga kazi ya kufanya matangazo kwenye duka lake, akaniposti. Sasa kama mnavyojua Niffer ana page kubwa na inafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo ndo hapo nilipoanzaga kujulikana sana. Japo huko nyuma nilishawahi kujulikana, lakini Niffer alivyonipost kwenye akaunti yake, nikawa namfanyia matangazo kwenye duka lake, ndo nikaendaga viral zaidi. Yeah.
Okay, hapo hapo ulipozungumza sasa hivi umeenda viral. Na kuna watu ambao kutokana na the way ambavyo umekuwa ukiongea kuna namna ambavyo wanakutafasiri. By the way, natamani kufahamu wewe kama wewe kwanza ulivyokuwa unaona comment ulichukuliaje, lakini pia unawaambiaje watu ambao wanadhani hivyo?
Kama nilivyokuambia nilishaanzaga TikTok zamani. Kwa hiyo nilivyoanzaga TikTok zamani, comment kwa zamani hizo ndo zilikuwa zinanisumbua. Lakini kwa sasa hivi wa comment was comment, as long as napata kazi, napata deals tofauti tofauti, naingiza hela, maisha yangu yanaenda, sijali wala nini.
Labda ushawahi kusikia watu wanaosema kwamba labda mishe za ushoga na nini, na labda unawachukuliaje?
Ndio maana nikakwambia mimi sijali chochote. Kwa hiyo waseme wanavyosema wao watajua wenyewe. Kwa sasa sijali chochote. As long as napata madili, nafanya kazi, naingiza hela, hivyo waseme watakavyosema. Huyo Niffer mwenyewe mnaona anavyosemwaga usiku na mchana. Sasa kama Niffer mwenyewe anasema na ni mtu maarufu mkubwa, anafanya kazi nzuri na zinaonekana, mimi ni nani? Kwa hiyo hata sijali, waseme watajua wenyewe.
Sisi tunajua kabisa kwamba wewe ni mtu karibu na Niffer, na Niffer tunaona sasa hivi anafanya challenge nyingi, mpaka kuna ile tumeona kama anataka kwenda India, alifanya video fulani hivi nzuri sana. Lakini mimi nataka nije kwenye engo moja tu ya mahusiano. Niffer amekuwa ni mtu ambaye kama anapenda sana mahusiano ambayo ana vision. Tunaona kuna wasanii ashaachana nao, lakini sasa hivi tunamwona kama yupo karibu na Dogo Paten na anamsupport sana kwa ukubwa zaidi. Natamani kufahamu huenda labda Dogo Paten anatoka naye kwa sasa hivi au ni aje?
Wewe hebu muie radhi kwanza. Niffer ni mdada mtu mzima, hawezi tena akaja hapa akaanza kutoka na hivi kweli wewe. Hebu kijana, No, haiwezi ikatokea.
Lakini anaweza kapenda.
Anamsupport kama alivyonisupport mimi, kama alivyomsupport mtu mwingine. Kwanza wakati unaongea, jaribu kuangalia pia unayemwongelea ni nani na ana wadhifa gani. Niffer ni public figure, hauwezi ukasema eti just from nowhere eti atoke na Dogo Paten, unamkosea sana heshima.
Okay, status yako ya mahusiano sasa hivi ipoje?
Hawezi kutoka nao. I'm single.
Kweli?
Exactly.
Okay, sawa. Labda nahitaji kufahamu sasa kwa wewe, kwa sababu tayari ushakuwa mtu wa social media. Sawa? Ushakuwa mtu wa social media. Natamani kufahamu, by the way, kuna trend ambayo inaendelea kuhusiana na Zuchu. By the way, kulikuwa na story kwamba Zuchu alifunga ndoa na Diamond. Kwa wewe mahusiano kama yale wago unayachukuliaje? Kwa sababu tayari wewe ushakuwa ni mtu ambaye ni star, unafuatiliwa na nini. Linapokuja swala la mahusiano waga unalichukulia kwa uzito gani?
Mahusiano ni kila mtu anavyoamua. Ni kila mtu ataamua leo nitatoka na huyu, kesho nitatoka na huyu. Kwa hiyo kama wewe Zuchu na Diamond walioana, acheni waoane. Acheni watu wapendane, waoane, wazaliane, kwa sababu hata maandiko yanasema zaeni mkaijaze dunia. Kwa hiyo kama Zuchu na Diamond wameoana, it's a very good thing, it's a blessing. So just leave them alone. Na mimi siko hapa kumwongelea Zuchu na Diamond.
Sawa, najua. Lakini tuje tu hapa hapa kwenye jambo ambalo limekuleta hapa. Kuna watu wamefurahi sana wewe kukuona umekuja kusupport watoto ambao wanapitia mazingira magumu. Kuna watu wanajiuliza labda kwa watoto ambao umewaona, labda ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa namna moja au namna nyingine waweze kujifunza na wewe proud kukuona wewe mpaka sasa hivi unapo kwenye TikTok una trend na nini?
Yaani ni so sorry, ni wafundishe watoto au watu?
No, yani kwa sababu wale ni watu ambao wanapitia kwenye mazingira magumu by the way. So kitu gani ambacho unatamani kuambia kama namna ya kuwatia moyo na vitu vingine?
Kiukweli inauma kukosa mzazi, unajua.
Yaani unajua mzazi ni mzazi tu. Wasikate tamaa, wamepata hifadhi, wafanye vizuri, kama ni kusoma wasome kwa bidii, na uhakika kutakuwa kuna wafanyabiashara, kuna marais, kuna wabunge, kuna wasanii. Kwa hiyo wasikate tamaa tu, yani wasikate tamaa. Kukata tamaa, mimi napenda kusema kukata tamaa ni dhambi kubwa sana, na wapambane kwa sababu dunia haina huruma na mtu maskini.
Labda kipindi ambapo ulikuwa umeanza kufanya challenge TikTok, kuna namna ambavyo ulishawahi kukatisha tamaa na labda mpaka kuja kuonana na Niffer, kuna mazingira gani magumu ambayo hutakuja kusahau?
Mazingira yapo, mazingira ni magumu. Nimeshakatishwa tamaa sana, nimekatishwa tamaa hadi na watu ambao nilikuwa naishi nao walinikatishwa.
Kitu gani hasa kigumu ambacho nakikumbuka ambacho hutakuja kusahau?
Unajua mimi hapa back then kabla hata sijaanza TikTok naonaga, yani hichi kitu naonaga ndio sitakuja kusahau. Nilikuwa nafanya kazi hizi za ma movie movie, sijui costume designer. By the way mimi ni designer, costume designer, nafanya wardrobe na set. Sasa kuna siku tukaendaga kwenye hii mambo ya audition. Audition, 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 audition. Audition ilikuwa ya JB. Tumefika pale kwenye audition JB, tukakaa, ilikuwa inafanyika Bamaga. Tukakaa wenyewe kwenye audition pale, tunasubiria muongozo. Akaja JB akaongea vizuri sana, akasema wanangu, najua mnapenda sanaa, mnapenda ustaa, mnapenda nini, mnapenda mvae. Kwa hiyo akaongea vizuri kama baba. Basi audition ikaanza. Sasa ile audition tulikuwa unafanya audition na mtu. Sasa wanawake wakawa wachache. No, wanaume wakawa wachache kuliko wanawake. Kwa hiyo ikabidi wanaume wasaidizane. Sasa kuna mkaka ambaye mimi nilikuwa nimeshafanya naye yani rehearsal ya kwamba ya kwenda. Basi akaja mdada fulani hivi, au wadada ni mastaa, naomba ni wahifadhi. Ni mastaa. Yaani ni mastaa wakubwa sana. Na huyo mdada ni mzuri, yani nampenda. Alishaigizaga mpaka Jua Kali. Alishaigizaga mpaka Jua Kali na yuko kwenye Jua Kali. Basi alivyokuja pale, tulikuwa tumeenda tumeenda tumeenda, sasa mimi nikawa nimekuwa huku hivi wa mwisho wa mwisho. Tumefika, akawa yuko pale mlangoni sasa anaruhusu watu waingie. Sasa huyo mkaka ambaye nilikuwa nimefanya naye mazoezi akawa ameingia mara nyingi, akakatazwa, akaambia wewe umeingia mara nyingi. Haya, mimi nikamwambia dada, mimi audition nimefanya na I mean mazoezi nimefanya na nani? Mazoezi nimefanya na huyu kaka, siwezi kufanya na mtu mwingine. Sasa sini ambayo mimi nilikuwa nimepewa na kuna mkaka mwingine alikuwa amepewa sini kama hiyo hiyo, akaniambia eti mimi nifanye nani mazoezi na huyo mkaka ambaye tumepewa sini moja ambayo yeye hawezi kubadilisha na mimi siwezi kubadilisha. Basi akawa ameniambia utakapo hapo utafanya audition. Akatoka sijui ni director gani huyo mbaba, mimi hata simjui. Akaja akamwambia huyu kijana anajifanya na kiburi sana. Namwambia afanye audition na mtu mwingine, ananibishia mimi, atakapo hapo na hatofanya audition. Imagine usifanye ile audition. Kwa hiyo mimi ni hicho kitu yani cha kukataliwa, nimeshakataliwa mara nyingi. Ila hicho kitu naonaga kinaniuma kwa sababu nilitumia nguvu kubwa, nauli nilikopa mpaka nikafika, alafu sikuenda kufanya kitu ambacho nilitarajia kukifanya. Ila mimi namuona tu, siwezi kumtaja. Ipo siku nitamtaja, lakini sio leo. Ila nampenda na anafanya vizuri.
Na labda tangia kipindi hicho kuna kitu kingine ambacho ushakutana nacho tofauti na hicho?
That's kipo kukataliwa. Nishaendaga kwenye mashindano fulani hivi ya bingwa, audition ya bingwa, bingwa kama Big Brother vile. Nikaenda pia nikakataliwa, na nikataliwa na mastaa. Nakutana na mastaa kabisa wanakukataa. Hivyo maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo labda ile katika kukataliwa, Mungu kuna mahali alikuwa anatamani niwepo, alikuwa ananipeleka. And finally namshukuru sana Mungu.
Labda tuende kumalizia sasa, neno gani ambalo unatamani kumwambia Zuchu? No, neno gani unatamani kumwambia Niffer, kwa sababu Niffer ni mtu ambaye yuko karibu naye.
I just love her. I really love her, na anajua kwamba nampenda na Mungu amzidishie. Na mimi napenda kusema Niffer ndo rais wa wafanyabiashara. Mtake msitake, Niffer ndo rais wa wafanyabiashara. Niffer sasa hivi yuko India, kesho kutwa utasikia yuko Korea. So ni Madam President. I just love her. Mungu amsaidie. Na Niffer anajua kabisa kwamba nampenda sana sana sana. Hivyo tu.
Ushawahi kumwambia lakini kama
Namwambiaga kila siku. Yaani namwambiaga na juzi, jana sijui juzi amepata tuzo. NimemDM nikamwambia Niffer, congratulations, I love you, I adore you. Nampenda sana yule dada. Ni watu tu huku nje wanamuona labda sijui wanamuona vipi, lakini ukiwa naye karibu, she's an angel. Ni malaika, ni mama, sio dada, ni mama.
okay. Bado nashukuru sana.
Asante.